Karibu tena ewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy1 TV. Kama ilivyo kawaida kuletea stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Napenda sana nikurudishe nyuma kidogo katika stori ambazo nimeshawahi kuziweka katika ukurasa huu ili tuweze kwenda sawa kidogo. Ni muda mrefu umepita, takriban miaka 2 sasa, huu ni watatu. Tujamzungumzia mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Antony, lakini hivi karibuni aliweza kuonekana na akaweza kuzungumza mawili matatu juu ya namna ambavyo anaweza kuishi na watu katika shule ambayo alipata nafasi ya kwenda huko na kwenda kusoma.
Ambao wameunga mkono kijana wetu Antony ambaye amesambaa kwenye mitandao ya kijamii nchi nzima na nje ya nchi, anatoka jimboni kwangu.
Nafikiri hii ni video ambayo nishawahi kuiweka katika ukurasa huu wetu wa YouTube ambao ulikuwa ukimuonyesha mbunge wa sehemu ambako Antony alikuwa akitokea, na mbunge huyu alikuwa akijaribu kushukuru namna ambavyo wananchi waliweza kujitoa juu ya mtoto huyu ambaye anajulikana kama Antony, na hii ni video yake.
Niwashukuru wote ambao wameshiriki katika kuchangia kumwezesha ili kijana huyu ambaye ameonekana kuwa na kipaji maalum aweze kuendelezwa. Kwa namna ya kipekee pia nimshukuru ndugu Isiak Msuya ambaye amekubali kumchukua kwenye shule yake anayomiliki ya Mwanga kumsomesha kijana huyu, lakini pia wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kumchangia mtoto huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni changamoto. Ninajua kwamba tumekuwa na shule zenye vipaji maalum. Shule hizi ni za sekondari, japo nazo pia hazitoshi, kama vile Mzumbe Sekondari, Kilakala, Weruweru, Ilboru, Kibaha, shule zisizozidi 7.
Basi hiyo ndio ilikuwa story ambayo mbunge wa sehemu ambako Antony alikuwa akitokea aliweza kuyazungumza.
Lakini hatuna shule za msingi.
Lakini pia kuna video nyingine ambayo nilikuwa nimeiweka, niliweka video nyingi sana zikimuelezea mtoto huyu, na kama ulikuwa hukufahamu mtoto huyu alifanya nini mpaka akawa maarufu huku mitandaoni, basi ni kwamba kuna kipindi ambapo walikuwa wanapitia katika maisha magumu sana, na baba yake alitaka kuuza shamba bila ridhaa ya familia.
Sidhani kwenye rekodi, nimejaribu kupitia kwenye mitandao kugugo, lakini sijaona kama kuna mahali ambapo tuna shule.
Hivyo mtoto Antony alisimama kidete kuzuia baba yake asiweze kuuza hilo shamba. Na aliahidi kumshtaki baba yake kutokana na habari hiyo ya kutaka kuuza shamba. Na kutokana na kufanya tukio hilo, basi mtoto huyu akawa maarufu sana huku mtandaoni. Na hivi karibuni baada ya kuhojiwa, nafikiri alihojiwa na moja ya media ambazo ziko huku YouTube pia, na aliweza kuelezea namna ambavyo anaweza kuishi na wenzie, namna ambavyo walipokelewa shuleni, na kikubwa zaidi kwa sasa hivi mtoto Antony anaweza kuongea mpaka Kiingereza, anakiongea kwa level yake, anakiongea vizuri sana. Na hii ni video nyingine ambayo niliweza kuiupload katika ukurasa huu, na kama ukuweza kuitazama ikiwa inamuelezea mtoto huyu Antony, basi ningependa pia ufuatilie kidogo ni nini ambacho nilizungumza katika hii.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata.
Niyonsaba Barabondoza.
Mmeweka mikakati gani baada ya kutembelea mtoto Antony na kuangalia mazingira anayoishi, lakini mkafika mpaka hapa shuleni?
Baada ya kuwa tumefika hapa katika kijiji cha Nkundusi, tumeona bayana kwamba kweli mtoto huyu anastahili kusaidiwa. Kwa mikakati mojawapo ambayo tumeweka, wa kwanza kabisa ni yule mtoto kufunguliwa akaunti ya benki ili wasamaria mbalimbali ambao watapenda kusaidia iwe rahisi kutuma zile fedha. Lakini pia la pili, kama serikali tutaliweka mezani katika kuzungumza kuona namna ambavyo ile familia hasa yule mzee anaweza akaweka kwenye mpango wa TASAF ili aweze kusaidiwa zaidi. Lakini tatu, tunahitaji kukutana na wananchi kuwatengenezea mazingira ya watu kupenda kuwa na umoja. Ila vile vile naendelea kuwashukuru sana wananchi wa maeneo haya hasa walimu kwa ushirikiano ambao wameutoa kuhakikisha kwamba tunaweza kupata hizi taarifa. Na naendelea kuwashukuru wananchi ambao walisaidia mtoto kumuibua. Kama wasingekuwa watu wa namna hiyo tusingeweza kufika. Wito wangu kwa wananchi, tuendelee kuwa na moyo wa kuona na kwamba kama fulana na tatizo fulani basi tufanye moja mbili kwa ajili ya maendeleo ya mustakabali wa nchi yetu, ukizingatia kwamba Watanzania sisi ni wamoja, na kama ni wamoja huwezi kutamani mtu aishi maisha ambayo sio ya umoja.
Mmeyaonaje mazingira ya huyo mzee anakoishi na watoto wake hao watatu?
Mazingira ni magumu sana na hayaridhishi kwa ulimwengu tuliofikia. Ni mazingira ambayo sio salama sana kwa afya. Ni mazingira ambayo si salama kabisa, anastahili kusaidiwa.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza.
Huyo alikuwa ni kiongozi ambaye anatoka katika kijiji ambacho mtoto huyu Antony alikuwa anaishi, naye aliweza kueleza namna ambavyo aliweza kumsaidia, na hivyo ndivyo ambavyo hatua zilichukuliwa mpaka mtoto Antony akaweza kupata shule ambayo iko huko Arusha, na kwa sasa hivi anafanya vizuri sana, na kwa mujibu wake, kwa matokeo ya muhula huu amekuwa ni mtu wa saba katika darasa la watoto 37. Hivyo si mbaya, ni nzuri sana sana kwa hatua ambayo amefikia, na ukilinganisha na mazingira ambayo amekuwa akitokea, hivyo inatuonyesha mtoto huyu anafanya vizuri na anatia jitihada. Na kikubwa ambacho anakiongea yeye katika mazungumzo yake, anategemea hapo baadaye kuja kuwa mwalimu, hivyo anafanya juu chini ili aweze kufanya vizuri zaidi na zaidi, ili aweze kuhamasisha wengine, ili aweze kufikia malengo yake. So hicho ndio kitu kikubwa, lakini pia anasema baba yake alimuhusia asome kwa bidii sana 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 sana. Hivyo nikaona si mbaya nikishare na wewe mwanafamilia wa Eddy One TV, na wewe ukapata kufahamu ni nini ambacho kinaendelea juu ya mtoto Antony. Hivyo umeweza kufahamu kama mtoto Antony yuko vizuri kabisa na harakati zake zinaendelea vizuri, harakati zake za shule, na anafanya vizuri sana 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 huko shuleni kwake. Hivyo unaweza pia kutembelea katika ukurasa huu wa Eddy One TV na ukajionea videos nyingi ambazo nimewahi kuziupload hapo nyuma, nao utakuwa umesupport sana kazi yangu na tutakuwa tukienda vizuri. Kuna story nyingi ambazo nimekuwekea katika ukurasa huu wa YouTube. Hivyo na kushauri pia unaweza kutembelea katika ukurasa huu ukaona videos mbalimbali ambazo nimeziweka katika ukurasa huu. Ulikuwa na mimi Eddy Eddie, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi naendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Chao.